Minutes past 8 a.m. And a massive shout out to all MVPs who are on #Kwambox and Kev. Kev, mbona umenyamaza hivyo?
Manze nimenyamaza because like I told you, Sheila, niko na vitu mob in my mind. I also feel like Wakenya pia wanafaa kujua this is the moment to prepare for serious questions because unakumbuka ile show ilikuwa inaitwa Ripley's Believe It or Not?
Yeah.
This is one of those shows.
This is one of those shows. Now, in case you're just tuning in, we've got three very special guests that washaji introduce, wanaitwa the Kimathis.
Yeah.
Now, last Friday, ilikuwa Thursday ama Friday? Friday.
Yeah, round there.
Tulikuwa tunaangalia Nairobi and tunasema, no, this cannot be real.
Tulikuwa tuko
This can be real. Ilikuwa nasema two twin brothers.
Yeah.
Two twin brothers. Na wako hapa ndani ya studio, watatuambia kama kweli.
The homies wamedunga same jackets.
Wanafanana, lakini unajua same actually wote wamevaa the same outfit. Remember, we're streaming live on www.vybezradio.co.ke.
Oh.
Also on Facebook, we are at Vybez Radio KE.
Oh, hell yes.
Now, these two twin brothers wameanza kudate day mmoja. Alafu, on top of that, wako na ball. That's why Kevin amesema Ripley's Believe It or Not. Now, we've got the three of them in studio. And today, we want them to share with us their story. Well, karibu sana Morning Vibes.
Asante.
Nani unajua ni Kevin alikuwa ananiuliza swali on Friday.
You guys are shy.
Aliuliza, who's the head of this house?
Yeah.
Hatuna head.
Oh, nyinyi equals.
Wote.
Sisi wote tuko equal.
Karibia mic, usiogope mazee.
Sisi wote tuko equal.
Yeah.
All right, so nani ndio alikuwa tuanze na the girl dem. Sasa uko fiti?
Poa. Eh, niko fiti.
Ulimeet maboy aje?
Tulimeet kwanza na Peter. Ilikuwa nini church event. Sa nika mspot, as in alicatch nini attention yangu.
Yeah.
Hey, so unaona saa mi nikamlike na pia yeye pia alikuwa ameninoki, so unaona. Sa ndo akani approach, tukaongea, alafu sa ndo tuka exchange number.
Yeah.
But at that time hakuwa na phone. Walikuwa wanashare simu.
Yeah.
Sa hapo ndo nini ilianzia.
So hapo sasa Peter hapo anashare simu na brother yake na Ted.
Na Ted.
Na sasa uko umemeet Ted.
Na sikuwa nimemeet.
Ted alikuwa wapi hiyo time?
Hadi sikuwa najua kama ako na twin.
Yeah. Na Teddy alikuwa wapi? Ulikuwa unajua mali alikuwa?
Sikuwa najua hadi kama ako na twin ama hadi ako na brother, sikuwa najua.
Okay.
Na sasa wewe Peter umemeet girl dem hapo. Ulikuwa unafikiria nini?
Okay, venye nilimcheki ni dem ameweza nini nini. Saa kama bocha tu mimi nika changamka.
Kacheza kama wewe.
Manze saa ikakuwa ni hivyo. Nikachukua namba, tukaanza kulink up na yeye sasa na tenje ya Teddy.
So wewe hapo ume meet dem, unachukua simu ya Teddy hapo, unabonga bonga na yeye na unamlike na story ilikuwa na flow.
Saa ni ile yani kama si mimi niko na tenze, Teddy ndio ana flow na chats. Ikipigwa anachukua juu sauti ni moja, unacheki. Sasa ange notice any difference.
Hebu ngoja kwanza tuone kama MVP wanaweza notice different. Teddy, sema kitu. Wewe sasa hiyo unabonga hapo na dem wa brother yako, uko tu fiti. Hii ni kitu mmezoea.
Okay, aliniambia nisi zip.
Eh, nyewe mna sound the same.
Enyewe. I'm listening to the same person.
Yeah. What?
Aliniambia nisi zip. Text ikikam, we conversation iendelee.
So by then niko na swali moja. Peter, at what point ndo uliambia Teddy umepata dem fulani ulikuwa na like?
Hiyo hiyo siku manze, unajua saa ni new catch, nimekaa nimechangamka mtaa.
I'm sure, Teddy! Teddy! Good news.
Cheki mali kwa hapa.
Nikuulize, now I want to speak to the brothers. Teddy, kati ya we na Peter, who's older?
Okay, we are the same age.
Lakini nani alitoka wa kwanza?
Mimi ndo nitoka wa kwanza.
I can tell when you're the big brother.
Minutes.
Yeah, by minutes.
How can you tell?
Seconds or minutes.
He's extremely shy.
Don't.
Okay.
He's more dominant.
Yeah. Okay.
Yeah.
Wow.
He's extremely shy. So,
Interesting.
do you share everything?
Yes, we share everything, including our bed and shelter, a roof, the same roof. Yes.
So, mumeishi pamoja, munaishi pamoja?
Tunaishi pamoja.
Mko area gani?
Area ya Umo.
Umo.
Oh, mnaishi tu hapa hivi Umo. How old are you guys, if you don't mind?
24.
I'm 24, eh?
24. Na everybody mmekuwa mkidate before? Mmekuwa mkidate the same?
They happen hivyo.
Maybe tu kuchanganya dem mmoja, lakini na show up kwa date yake, lakini hatujai date dem mmoja.
Yani unasema mi nimemeet Peter. So leo tumeenda date, alafu kesho ni Teddy amekam. Lakini I can tell the difference. Your smile is a bit different.
Like tuseme yeye ako busy na cheki, nataki kuangusha demu wake.
Anakushow.
Apiga pamba naenda.
Na ukisikia hii story, the first time uli find out kulikuwa na mabrother wawili, that saa zingine ulikuwa unaongelesha Peter, saa leo ulikuwa unaonesha Teddy. Ulifeelaje?
Actually ilikuwa ni nini, first date. Sa ndo sa mi nikaambia Peter to meet nini tao. Sa venye sa mi nimekaa hivi nime nini nimemchill. Sa wakakuja wote wawili.
Haya.
Mi hadi mi niko confused, nikashangaa wote wanafanana. Pamba ni the same, unaona? Sa ndo sa venye saa tuliongea ongea, sa ndo wakaniambia ati nichague Peter ni nani. So unaona?
Haya.
Ni huyu, ni huyu. Sa mi nikakuwa confused. Sa mi nikasema, ah, basi nyi wote ni wangu.
Haya.
Wait, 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 wait. Kabla udecide wote ni wako, walikuwa wamejipropose wanadai kukudate ama wewe ndio ulidecide?
Ah, ah, ni mi ndo nilidecide sasa.
Like a boss lady.
So Ukawambia sasa hakuna mtu anatoka hapa.
Eh.
Na venye mlisikia anataka kudate nyi wawili, what was your nini? As in, I'd love to hear from Teddy first. Dem amesema sasa hapa she can't be able to separate, amesema nyinyi wawili mko fiti.
Okay, time nilikuwa na chat na yeye hadi kureceive hizo calls, nilikuwa nishaanza
Ulikuwa
Kumfeel, ashaanza kudevelop feelings.
nilikuwa nishaanza Kushaanza kumfeel manze. Sasa hadi hiyo ilikuwa yani ilinifurahisha tu sana.
Peter alikuwa anajua na vibe. Alikuwa anajua na vibe.
Okay, alikuwa anajua nabonga na yeye, but hakuwa anajua nishaanza kumfeel yani.
Peter ndio alipatia through pass. Na Peter sale uli find out Teddy ako na feelings for ilikuwa kitu imeanza ka jokes, as in, as a teammate, sasa imekuwa real.
As in, kama hiyo date tunapatana date ya kwanza, alisema, aliinsist lazima tuende na yeye. Acheki saa siko najua, lakini after tumepata dem, aliniambia hii kitu ni real, hivyo ndo iko, unacheki. Mi nika have kukubali juu ni bro yangu, bro code ni ile ile.
Bro code.
Hey guys.
You know. Yeah. So mumekuwa for pamoja for how long?
How long? Yeah.
Since last year, early last year.
Any challenges?
Early last year.
Any challenges? Maybe unaona Teddy ana vibe sana, mazee ana shine sana. Anything, any challenges?
Okay, tuna misunderstanding sometimes, but tuna solve, lakini challenges si mob sana juu tunaweza kuzihandle tu tukiwa watatu.
Give us an example of a misunderstanding, bro.
Yeah.
Tupaintie picture, usikuwe na pressure.
Kwa sababu si tunaweza jijazia misunderstanding ni nani anabonga, unabonga sana na mmoja kuliko mwingine.
Tuna misunderstandiananga kama like mambo ya kupika sana sana manze. Kuosha, yani kuosha vyombo, unacheki, vitu ndogo ndogo tu, yani si ati vitu mingi yani.
Kuosha vyombo. So mkienda date nyi huenda nyinyi watatu, mkienda church nyi huenda nyinyi watatu.
Okay, kama ni date tunakuanga tumejipanga tu, unajua. Kuna msee anampeleka out leo, kuna mwingine anampeleka out kesho. Ama at times ni weekend tunatoka tu sisi wote pamoja. Vitu kaa hiyo, lakini kama ni church ni pamoja, kila place ni
But Teddy, how mnajuaje mko aligned na story yenye mnapatiana mkienda kwa date? Because you guys are twins obviously, so you share a lot. But unajua kuna ile nimeambia wife leo kitu and I'm expecting yeye pia amwambie the same thing ama hata leta a different narrative. Unaelewa tunakushow? Do you have a consistent message?
Mnakuanga the same.
We just flow with the venye tu, yani tuna flow tu sisi, hakuna kitu tunapangaga yani.
Okay.
Now it's interesting umesema hakuna kitu mmepanga, kwa sababu I can imagine, so kuna yenye nyinyi mmejiambia, right? Mmesema yenyewe hapa girl amesema mi sichagui, nyinyi mmekubali. So hapo mko kwa hiyo date, si ndio? Sasa mkitoka hapo lazima sasa you go to meet the public. Nataka kusikia venye familia ilisema, nataka kusikia venye watu wa church walisema, because you ascribe to the Akorino faith.
Yes.
Na according to kenye si tunajua inakwanga a bit strict, a bit different from other religions. So at 29 minutes Past 8 a.m. Remember, you're on Morning Vibes, and we can remember we're streaming live on www.vybezradio.co.ke. Also, unaweza check at Vybez Radio KE. Tutakupatia nafasi kama msikilizaji upate kuwa uliza swali moja ama mbili tukiendelea. But remember, it's a day in my life.
Babylon must have to get blast away.
Morning Vibes, where you are the MVP.
Love you like crazy.
Beautiful old school sounds.
Yeah, man.
This is what it is.
I'm telling you. And here in studio, love is crazy.
Ehe.
Love is crazy.
Love is in the air.
Love is crazy.
I tell you what, Sheila.
Hmm?
Sometimes you might as well have to rethink the definition of love.
I'm telling you, man.
Itabidi yani, especially kama uko na twin.
Mimi kenye na nimekaa hapa tu najiuliza, yani kuna mimi niko single na kuna dema, kuna machali wawili.
Wewe ni shauri yako. Sheila, there's something you're not doing right.
As in, wacha nikwambie, what I'm learning is if you're single, hiyo ni ya kujitakia.
Hey.
Have a reggae morning on Vybez Radio.
Show is Morning Vibes, and we're having a conversation hapa kwa a day in my life, and we're learning from hey, there are different kinds of relationships.
There really is.
And leo tunaongea na the Kimathis. Kimathis walishoot into the limelight last weekend, walikuwa on the cover of the Nairobian, and their story is very interesting. Matwin wawili, maboy, mabro, wana date day moja na dem akona ball, and they're all here in studio. It's a true story. Now, I'll say this, guys. Si tume experience wasi wamekuja wametuambia this is happening, sijui wana date. There was another couple wenye walikuwa watatu, and then later wakakuja wakatuambia ni mauongo, right? Kuna dem I think alikuwa na date. So just to be clear, Peter, Teddy, na nikumbushe jina yako,
Yeah.
Emily.
Emily,
I'm ready.
are you really in a relationship?
Yeah.
Yes, we are.
We are dating.
Yeah?
Yes.
Ni ukweli?
Hao ni moja.
I mean,
Yeah.
Okay.
there's a baby involved.
Na kuna mtoi anakam.
Yes.
Tutaongea juu ya mtoi.
Yes. Yeah.
But ile siku, so in case you're just tuning in, tulikuwa tumefika part ya wameenda date. Emily amefind out kupita akona twin brother mwingine. Emily amesema she doesn't want to make up her mind, anataka wote wawili, na mabro wote wawili walikubaliana. Hiyo ni agreement yenu. Sasa sale mmeenda kwa tuseme familia. Emily, familia yako ilisemaje? Inasemaje?
Mamangu, hadi mamangu aliniuliza, ai, wanaume wawili aje? Juu mi nilimwambia saa unajua saa venye mnaongeanga sana mzazi, alafu anakuuliza umeamua aje na maisha hizo, saa vitu kama hizo. Saa ndo mi nikamwambia mi niko na nini machali wawili. Akaniuliza aje machali wawili, na nataka as in, ni kuoa ama ni kuoa ama ni kuoleka hiyo. Saa ndo akaniuliza ati sijui ai machali wawili aje, kwani huwezi kuwa na nini mmoja? Mi nikamwambia hivyo ndo mi nataka. Alikuwa amekataa, akakataa kabisa, but mwisho mwisho alikuja ku accept.
Emily,
So, is it about love ama ulikuwa na like two idea ya kudate ma twins?
hiyo ilikuwa idea yenye ulikuwa nayo. Sale ulikuwa young, ulikuwa tu unasema one day ningekuwa na machali wawili ningefurahi sana.
Wawili, kitu.
Emily, is it possible to love wase wawili?
Si ndio?
Ni possible for real, for real?
Possible kabisa.
Na ungependa mademu wanakusikiza wangesema, "Mazee Emily Joaki ni advice please. Mi pia nadai kufanya hivyo," ungemwambia ni sawa to go ahead?
Si ni sawa?
Wow, interesting.
Peter, ulikuwa na idea ungei date dem na brother yako?
Yeah. Haijai come kwa mind hata. Ni ile yani tulijipata tu manze, tulijipata, tunaweza sema ni fate, but na tukaikubali tukachangamka nayo. Kama mbaya mbaya, lakini ishakuwa na inaweza.
Teddy, ushai taka kuwa kudate na brother yako?
Okay. Okay, we share the same hobbies maybe. Okay, kitu napenda mi napenda. Sa inajileta tu yenyewe yani. Saa tulijipata tu tumependa huyu dem. Although it didn't happen tena, but unapatanga tu kuna kale ka feeling dem wapita ameweza. Lakini hatujaikubali,
Chini ya maji.
Chini ya maji.
lakini this time round tumeamua tu ikue yani.
So in future, obviously mtakuwa na mtoi and I think that's a blessing.
Out of love.
So situation itakuwaje? Itakuwa dad one, dad two ama
No, get to that. But first, could you please answer my question?
mtoa? Yeah.
Salem ulitoka hiyo date. Wazai walisemaje? Your family, what did they say?
Ai, walituzushia mbaya. Walituzusha, lakini saa Later on wamekuja kuelewa, yani wamekuja kuona yenyewe tuko serious yani.
Will take time, huh?
Na kanisani?
But it take time, it take time.
Church, kwa sababu nasikia mnaenda church nyinyi watatu.
Okay, church wajai communicate. Okay, hata tukienda church hatujaisema ati we are dating.
Oh.
So walijua nyinyi mkijua tukienda public, so hatuja communicate nao bado.
And
I can imagine your church.
Can imagine, mazee.
I can imagine your church.
Mnakuanga mna playing role fulani kwa church, like church leaders, youthful leaders, ama ni tu kuattend?
Ni kuattend tu.
Kuattend.
Let me ask you, Kevin, let me ask you a question. What do you know about the Akorino faith? That wanakuanga very pious, very, kuna vitu zingine madoido, so to speak, azikuangi, right? But lakini watu wa Kenya, in fact last Thursday kuna Mkenya alikuwa anasema Akorino wa siku hizi wako very different. So kwa religion yenu hii ni kitu, kwa sababu najua kuna, well, I don't know which religion inakubali polyandry, which is basically what's happening here. But kwa religion yenu inasemaje juu ya hii nini?
Okay, haijai happen. Hii ndio ya kwanza. So hao ndio watajua vile wataihandle, ndio tunangoja response yao.
Yeah.
But so far hawaja communicate.
Na kwa culture yenu, kwa sababu najua in a African, or as our resident Africanist would say, traditions zetu ni more polygamous rather than polyandrous. So ushago, tuseme for example, mko na ushago? Sababu najua niliambiwa Wakikuyu wanakuanga tu ushago yao ni hapa kwa estate. So ushago unaona wataireceive hii story?
Okay, wase wana react different, yani wanaichukua different sana. Kuna wase wako positive, kuna wase wako negative. Kuna wase wanasema maisha ni yao, nacheki. So watu wako divided opinions.
And yeah, now church wakisema that you my guys were not really happy about vitu vile mnadu mambo yenu, because of that we are excommunicating you, tunawachuja kwa church, mtareactaje?
Sisi ni nani? Sisi tutakubali tu, lakini lakini hatuwezi achana, unajua.
Mta move on tu.
Yeah, na hiyo sasa.
Si tunajua relationship yetu na God. So sisi tutaendelea tu na maisha yetu, unajua.
Mna plan kuishi pamoja for the rest of your lives?
Yeah.
Kabisa.
We have a future together. Yep.
Emily, I'm seeing a lot of comments that come in on #Kwambox and Kev, and we're going to be sampling some of these comments. Also, tutafungua phone lines, upate kuongea na the Kimathis, right?
Yes.
Emily, ile siku, so clearly you guys, mume take the relationship to the next level, right? By that, yani, you are getting intimate with each other, right?
Yes. Yes.
Yeah.
Not because this is PG radio, I'm not going to ask the dynamics venye you go down, kama mko na nyuko na schedule.
Then you private.
Any private. Okay, no, and I respect that.
Yeah.
But Emily, let me ask you a question. When you found out ulikuwa pregnant, what was your first thought? Kwa sababu unajua dem akikuwa pregnant, especially if you're in a loving relationship with your man dem, the first thing ni kupiga simu na kupigia msee, "Hey, beba nani, we were pregnant," yeah? Ulipigia nani?
Ni wote wawili.
Uliwapigia wote wawili at the same time?
Eh, walikuwa job. Sasa mi nikawambia wakuje home, kuna kitu sana nataka kuambia. Sasa ndo nikawambia pia wao, wako like ball ni ya Peter, ni yangu, but walikubali wote, na wakafurahia.
Hamtaki kujua ball ni ya nani?
Unajua the point is hapa sisi tuko serious. So hakuna haja ati tu kuwe specific ni ya nani. As in, si ni kitu moja, the Kimathis, unacheki. So hatuna haja ya kujua ni ya nani.
Yeah, twins.
Yeye mwenyewe ajui pia.
Let me ask you, Peter. Ilikuwa decision ya nani ku break in news to the media?
As in, sisi tulikam pamoja tukasema wasee, unajua wasee wako speculating, yani wasee wanatushukushuku na vile wanatuonanga pamoja mtaani, unacheki, tukitembea pamoja wanashindwa, wasee wanavaa goals
Ama media waliwadressaje?
Form yao ndo gani?
hivi, wanavaa same. Ni couple, ni brothers, ni sisters, unacheki.
Yeah, so
Tukakama tukasema acha tuiweke tu public, wasee wakae wakijua hii ndio hivyo ndio iko.
Because the reaction imekuwa noma sana across the country na niko sure hii story itaenda hata to other countries maybe. My question is, ama my comment ni, are you intending kupackage hii situation mko nayo and maybe make some sort of content out of it, a show? Because people will reach out. Wasa watasema, "Hey my guys, tufanye kwe reality series, the Kimathis." Do you intend to build something out of hii story?
Venye unatucheki tumevaa the same. Hizi hii inaitwa Burberry. Hii ni trademark yetu. So tuko na maoni ya tukue brand. The Kimathis.
Ah, brand.
What do you say to people who think that you guys are clout chasers? Yani mnatafuta tu fame and at a very expensive cost.
Okay, kaa ni fame. Tushaikuwa kwa mziki mi na Teddy.
Oh.
Unacheki? Kitambo unacheki. Mwaka ma 2020 tulikuwa tunaimba Gengeton. So kaa ni fame tushakuwa hapo, tushakuwa hapo.
Mshaionja.
So hii si after fame. Hii ni kitu tuko serious, unacheki yako na ball. So kama ni fame mbona akuwe na ball, unacheki?
Yeah.
Si tungekuwa tuna fake everything.
Emily, do you intend to have a wedding?
Hapana.
Hautaki kuolewa? Kwa nini?
Mambo ya harusi hapana.
Hautaki harusi? Kwa sababu unajua hiyo ndio swali nani tunafanya pam pam param pa pam param pa pam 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 param pa pam param, wako watatu mazee. You can appreciate that for most Kenyans it's difficult to understand.
Bizarre, yeah.
Kama ingekuwa mademu wawili hapa na boy moja, it is legal. But hii relationship yenu, according to the law of Kenya, ni illegal.
Ni illegal.
It's illegal. Haya. Haya. Ogopi your story.
Hapana. As long as ni love.
We are ready for anything.
You're ready for anything. Hata kulala ndani.
Tuogopi.
So hii love yenu ni real.
Kabisa.
Kabisa.
So it's possible for three people to completely be in love.
Mbaya sana. Huyu demu manzi anatupeanga sleepless nights.
Okay, kwa watu wengine ni maybe itakuwa different, itakuwa ngumu yani, lakini kwa twins si ngumu.
Yeah.
Twins ni kaa kitu moja yani.
Yeah.
Lakini kwa wase wengine ni
Yeah, because you say yani mnapendana sana.
So hata sale mlikuwa toi, mlikuwa mnapenda tu kushare everything.
ngumu sana. Manze hata chuo class moja, manze bana huyo akichuja enda class hiyo ingine, moja anabaki yani hadi akilia, unacheki?
Ukimkosea ni kama umenikosea, tunakuja tunakuvuruga
Umenikosea,
Yeah.
mbaya.
So nasikia hata job mko pamoja.
Mbaya sana. Okay, currently we are not working. Tuna hustle tu yani. So naweza kuwa na hustle kitena, mimi na hustle kile.
Na unasikiaje salea yako kitena huko kile?
Una miss, eh?
Okay, yeah, lazima kila saa kidogo kidogo text, call, lazima.
Hey man.
Mnadai kukuwa na watu wengine?
Yeah, madam ata decide, but
Madam ndo atadecide, eh?
Kama atawezana.
tuna hope tunaweza pata twins for the first time, hii familia igrow.
Hey, inaweza kuwa story hiyo.
Iko fit.
So hiyo tunaachia God and hoping for the best.
Na Salem unaenda kulipa Emily in the event, kwa sababu umesema hutaki harusi, lakini ki traditional kuna ka bride price hivi, hata kama ni traditional, si ndio? Una expected bride price mbili ama moja?
Moja ikiwa nini?
Half half, walete half half.
Tuta combine tu.
Sis, mimi ningekuwa mama yako ningesema, "Girl, shut up. Let's collect it double."
Double hapo ya ukweli.
But sai kila kitu iko nice and rosy. Mko clearly you guys are happy, muna thrive, right?
Yeah.
It's difficult for most of us to understand, especially Emily.
Kabisa.
Hey, machali wawili basi. Naona hapa, naona benefits ni kutumia pocket money mara mbwegze. Nywele inatengenezwa mara mbili, viatu ni mbili mbili. But unajua vitu ziuenda venye ziuenda. When you're starting a relationship unafikiria, "Hey, we're going to be together forever." But mshaikuwa na argument?
Sana kwanza.
Sana.
Sana. Na most of the arguments zikuanga juu ya nini? Zikuanga juu ya dynamics za relationship ama zikuanga za outside things?
Mambo tu inatuhusu, like sasa naona kama hiyo mambo ya kupika nini, huyu hataki kupika na ni siku yake, na cheki vitu kama hizo tu, lakini mambo ya
Nimechelewa haso, nimepata walienda date, hakunishtua. Bana, hiyo nawaleta juu.
Kwa hivyo ulikuwa unafaa kujoin your date, for example.
Si ndio hiyo, Sana weekend.
ama tumeenda out, tumekaa sana, tumechelewa, analeta zogo.
Yeah. But isn't it possible to love one person more than the other? Just a little bit. Emily.
Especially from Emily's end.
Sheila, umefanya nini sasa?
Nauliza.
Sasa hizi ni story.
I just want to ask because I want us to play a small game to find out just how well Emily knows these two gentlemen.
Good question.
Right? Nataka kusema si mnaishi pamoja. Nataka kujua nani ndio Emily anajua more than the other. Hiyo haimaanishi kitu yote, inamaanisha I think as a human being from my perspective, mi sijai date machali wawili, sijui. Sijui. Okay, sijui kani anyway, sijui. But hey, very interesting. Most of the comments, by the way, watu wanataka kujua things that I hawafai kujua. But
You guys be nice. This is PG Radio.
hizo ndio maswali zenye wanataka kuuliza. But it's very shocking for most Kenyans. So I wanted to play a game. Emily, uko tayari? Ndakuuliza maswali juu ya nini? Ndakuuliza swali alafu utajibu unafikiria hiyo ni ya nani, sawa?
Okay.
So the team wameuliza the two gentlemen their favorite color, their favorite food and their favorite artist, musician. Sawa? Alafu wewe ndio utajibu. Sawa? So favorite color ya Peter ni gani?
Black.
That is correct. Favorite color ya Teddy ni gani?
Black pia.
Jesus, anawajua. Aya. So wanapenda the same color.
Eh.
Lakini wanapenda the same food.
Uh-uh.
Okay.
Eish.
What is Teddy's best food?
Teddy.
Ugali.
Ugali na?
Ugali na nyama.
That is correct. That is correct.
Kula nyama.
Ya Peter ni gani? Jesus Christ.
Spaghetti na nyama.
She got it.
Alafu sikiza, sikiza.
She's ready.
Hapa ndio ataangusha. Hapa ndio ataangusha.
Da, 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 da. Hii ndo sasa determinant.
Okay. Remember, you're on Morning Vibes na tutafungua phone lines when we come back upate kuongelesha the Kimathis.
The lovely couple.
Emily, what is Peter's favorite musician?
Tiger.
Haya, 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 haya.
Tyga the rapper, yeah? No way. I'll make it.
Ameget maze. And finally, hey, remember we're speaking about throuples.
Yeah, man.
A couple that has one extra person, so wako watatu ni throuple.
And I have to confess, mi nimejua hiyo word leo.
Kimathis maze.
Throuples.
Who's Teddy's favorite musician?
Tiger pia.
Uh-uh. Favorite artist wa Teddy anaitwa Alan Aaron. Ameimba ngoma na
This is the Morning Vibes on Vybez Radio.
By the way, favorite artist wa Teddy pia ni Tiger.
Yeah, I had to clear the air.
Yes. I had to clear that, man. Wote yani unawajua kabisa.
Eh, kabisa.
Kabisa kabisa.
That's really good, by the way. I'm very impressed.
All right.
Even for a single couple, at two monogamous, utapata dem hata hajui kitu yote. So you, the fact that you know two about your man, it's impressive.
That's why tunaitanga watu baby. Amesahau jina yake. Tunaita baby.
But then, babe, nani, babe.
Baby, eh?
Babe.
Hapo kila siku tu naamka umesema happy birthday, happy anniversary.
Yeah.
Haujui leo ni siku gani, inaweza kuwa birthday mazee.
Manze, imagine. So congratulations, Emily. Yeah.
Shout out to you. I can see a lot of comments coming in on #Kwambox and Kev.
Yeah.
I'm going to read them in the next hour, but right now I want to give a chance to MVPs. Watupigie simu on 0719 012700. Now you get to speak to the Kimathis. If you're just tuning in, the Kimathis are a throuple. Two twins, two twin men, and a lady wana date. Na sai wako na ball and they're happy. Tehuti.
Yeah, Kombo.
Wagwan.
Mimi hata niko tu na swali moja. Hao Kimathi ni kutoka kwa ile legendary Kimathi wa Shioli family?
Ni hao, ninyi ni hao?
Hapana.
Z, amesema Z.
Ah, poa poa poa.
Hey.
That's all.
Yani si ball, si twin, si throuple, si akorino, ni if they are related.
Hiyo ndo swali tu. Eh? Hiyo tu.
Wewe wacha hizo sasa.
Teuti, kama unaona swali lingine.
Ameenda. Alikuwa tu amekuja.
Alikuwa anataka kujua kama ni wako related.
I think I find out kani cousins wake.
Wakina the real Kimathis.
Ah, ni wale cousins wake wakina Kimathi. Mwas.
Hey.
Habari ya asubuhi.
Yeah man, kwa box.
Welcome to the show.
Asanti. Alafu hawa Kimathi. Ikifika EPL kuna mwenye anaingia timu A mwingine kwa bench ama kunaendanga aje?
Fanya hivi Mwas, hiyo so
Guys, we keep it PG.
Okay, you can hear the curiosity, right?
Ini family show. Yeah.
Abubakar.
Most questions itaenda your direction.
Kama unakuja hapa kuuliza swali ya mechi,
Please, please stop it.
I hope si swali ya mechi unauliza.
Haya, wacha niwachane na hii ya mechi. Wacha niulize hivi. Hawa jamaa wananga wivu. Hawananga wivu kabisa.
Wivu. Good question.
Wivu, wivu, ile wivu hawana.
Wivu.
Jealousy go kill you.
Ehe, anasema at any point nilisikia Teddy akisema wakienda on a date wao wawili peke yao na mlikuwa mnafaa kwenda pamoja, hiyo inakuudhi.
Kiasi lakini si sana.
Si sana. Ushaisikia jealous? Ka wewe si wewe ndio ulianza kudate Emily. Alafu nasikia Emily pia anasema anataka wote wawili.
At times jealousy will come in kidogo tu. Like akimwonyesha, akimfavor sana, unacheki.
So Emily, sale mna have argument ama wawili wana have argument, hauwezi choose side?
Ah, siwezi.
Okay. Lucy.
Yeah, Kwamboka.
We uliza swali, my friend.
Salimia familia alafu.
Aha. Ala, salamu imefika. Voke.
Salimika.
Wewe Kwamboka.
Aha.
Niulize. Hawa si wako na wazazi?
Wako na wazazi?
Eh.
Si ndio wamesema wako na wazazi.
Na wazazi wanasema aje?
Wazazi wanasema aje?
Wazazi wanasema.
Sawa, Watasema watatushow.
Wazazi wako aje? Mjibu Voke.
Wako sawa.
Wako fiti. At first walikuanga very waliona ikiwa weird, but saizi washakubali, wako fine.
All right.
Kabisa.
And finally, let's hear from Chalo. Ako straight out of Likoni. Chalo, good morning. Chalo, Chalo.
Good morning, good morning, mamito, mamito.
Hey, hebu ingia kwa uliza swali.
Mimi sina swali na sita charge hawa ama sita warate. But my question to them is, wana prepare aje kulea mtoi juu? Sasa mtoi unacheki from exposure atakuwa labda cyber bullied, unaona ametoka which kind of family. So how are they prepared kwa huyu mtoi kummentor mpaka azoe hiyo kitu kwamba mimi sasa sijui my dad ni nani kwa watu wawili?
Na kumprotect from the public.
All right. Chalo there asking an important question. We got 1 minute. Anyone can take it.
Okay, mtoi hatutamexpose, atakuwa tu less kwa public, not unless ile day atazaliwa, lakini from there maisha yake tunaiprefer private.
Na vitu kama school visiting, Parents Day, mtaenda nyi wote?
Si wawili, unajua, si wawili.
Okay.
Yeah. You know what? I find this it's very interesting. And you guys are to some front forerunners because we've never seen anything like this out publicly. We appreciate you for sharing your life with us, Emily, Teddy,
Asante.
It's not easy.
Peter. I really appreciate the fact that you've come here. I know that kuna pressure from out, a lot of outside pressure, but I hope that you're taking care of each other.
A lot,
I hope that you've got strong family support, and I'm very grateful that you come up. I can't wait to see how this story unfolds. It's not, I don't think it's going to be easy, but clearly you guys mko na each other. Emily, for those who are naysayers, wale wenye wanasema nyinyi ma clout chasers, yani nyinyi wa young hamuelewi the challenges of life, unawajibu aje? Peter, mjibie. Watu wenye wanasema nyinyi hamuelewi maisha, mnawaambiaje?
Si tuko fiti, tuko fiti na tunajua nini tunafanya na tuko serious in this. So I expect a lot from us. Na tuko pia na YouTube channel yetu naitwa The Kimathis. Wanaweza tu follow up, wajue, Watu follow up wajue what we are about.
Oh, nice. Yeah, definitely subscribe.
All right. That was the Kimathis. Show is Morning Vibes. MVP reports. No, the day in my life.
Day in my life, yeah.
I'm coming to read your comments. Ziko mob, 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 mob sana. Also in the next hour, we're going to be listening to some awesome mixes by Sounds of Riley. Your conversation imekuwa noma.
It's been very powerful, by the way.
Wewe unaweza share?
Nah, I'm too jealous.
All right. So we're at the top of the hour. It's 9 a.m.
Feel the rhythm, feel the